Haja gani ninapitia haya yote? Mbona magonjwa haya yamekuwa ni mimi, ni mimi tu peke yangu, hadi hata huyu Mungu anioni? Kuna watu wamekata tamaa, wengine wanaangalia, wanakaa chini na kupiga hesabu. Babu yangu aliyemzaa babu yangu alikufa na presha. Juzi anko yangu amekufa na presha. Sijui nyanya yangu amekufa na presha. Maybe mtoto wangu amekufa na presha. Sasa anakaa chini na kupiga hesabu, anasema kumbe nimegundua, kumbe presha ni ugonjwa huko katika ukoo wetu. Kumbe sisi sote tutakufa na nini? Na presha. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukweli, presha ni ya ukoo fulani, ha?
Mm-mm.
Yaani yale ambayo unayatamka mdomoni mwako, yale ndiyo yanafanya nini? Yanakupata ama yanatokea.
Yeah.
Yale unayojitabiria wewe ndio yanafanya nini?
Yanakuwa.
Na ukisema hakika familia yetu ama ukoo wetu umekuwa ukikufa kwa ajili ya ugonjwa wa sukari, na hakika kama usipotumia yale maneno na ukaendelea kuamini hivyo, ukoo wetu unakufa kwa sababu ya ugonjwa wa presha ama wa sukari, hakika huo ukoo utaisha na ugonjwa wa sukari. Ama mjawahi ona? Mmeona? Yale unayojitabiria wewe mwenyewe ndiyo yanayotokea katika maisha yako. Si ujitabirie mazuri basi? Kwa nini tusitabiri mazuri?
Yeah.
Mwambie mimi si mgonjwa, mimi nitasimama na nguvu zangu.
Yes.
Nitamtangaza Yesu aliyenitoa. Alikonitoa ninajua.
Amina.
Alikufa msalabani kwa ajili yangu. Na akasema yote yamekwisha.
Yeah. Amina.
Magonjwa yote yamekwisha.
Amina.
Taabu zote zimekwisha.
Yes.
Kwa nini unajitamkia mambo ambayo ni madhaifu?